قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما العقل فلأن الصفات ليست ذوات بائنة من الموصوف حتى يلزم من ثبوتها التعدد، وإنما هي من صفات من اتصف بها، فهي قائمة به، وكل موجود فلا بد له من تعدد صفاته، ففيه صفة الوجود وكونه واجب الوجود أو ممكن الوجود وكونه عينا قائما بنفسه أو وصفا في غيره. وبهذا أيضا علم أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، لأنه اسم جامد لا يتضمن معنى يلحقه بالأسماء الحسنى، ولأنه اسم للوقت والزمن. قال الله تعالى عن منكر البعث: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، يريدون مرور الليالي والأيام. فأما قوله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار، فلا يدل على أن الدهر من أسماء الله تعالى، وذلك أن الذين يسبون الدهر إنما يريدون الزمن الذي هو محل الحوادث، لا يريدون الله تعالى، فيكون معنى قوله وأنا الدهر ما فسره بقوله بيد الأمر أقلب الليل والنهار، فهو سبحانه خالق الدهر وما فيه، وقد بين أنه يقلب الليل والنهار وهما الدهر، ولا يمكن أن يكون المقلب بكسر اللام هو المقلب بفتحها. وبهذا تبين أنه يمتنع أن يكون الدهر في هذا الحديث مرادا به الله تعالى.
Naam, falyuadhin almuadhin. Tayib. Baada ya kuona dalili za katika as-sam'i, yani katika alkitab zinazothibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni alwahid alahad, mmoja aliyempweke, lakini ana sifa nyingi. Imethibitisha Qur'ani hivyo kwamba sifa zake ni nyingi. Kwa hiyo kuwa ana sifa nyingi hakufanyi kuwa wako wengi. Sawa. Sasa kuna dalili za kiakili. Anasema Sheikh hapa wa amma al-aql, na ama dalili za kiakili, na ama akili. Dalili ya pili hiyo baada dalili sami, kwa dalili al-aqli. Anasema fali anna as-sifati laysat dhawati ba'inatan min al-mawsufi, hakika sifa si dhati zenye kutengana na chenye kusifiwa. Sifa si dhati yenye kutengana na mwenye kusifiwa. Mfano ukasema ni bwana ni mnene, mrefu, ana akili, anaona, anasikia. Mtu akwambia basi wako wengi, ataelewa hivyo, kumbe wako wengi, mimi nilijua mmoja tu. Huyo anayesema hivyo kwamba kumbe wako wengi atakuwa na akili timamu. Inawezekana kitu kimoja kikasifiwa kwa sifa nyingi, na sifa hizo hazimfanyi huyo mmoja kuwa ni wengi zikamgawagawa vipande, kwa sababu sifa si kitu kinachotengana na mausufi. Ndio maana akasema falianna sifati, kwa sababu sifa laysat dhawat, si dhati, bainatan, zenye kutengana bila mausufi na mausufi, hata yalzama min thubutiha, mpaka kukawa kuna lazimu katika kuthibiti kwake ataadudu, kuwa wengi. Ikawa zikiwa zimethibiti basi sifa hizo, basi hao wengi. Haiko hivyo. Wa innama hiya min sifati man ittasafa biha, hakika hapana vingine, hizo ni katika sifa za yule aliyesifika nazo, haziwezi kupambanuka na yeye. Kwa akiambiwa jamani, huyu bwana ni mkarimu, mpole, mwenye ilmu, sawa. Ikawa Zaidu dhu rahma wa dhu ilmin, sawa.
Inaonyesha ni mtu mmoja tu. Inawezekana mtu mmoja akasifika na sifa hizo, na bila shaka hili linafahamika kiakili. Sawa. Wa inma hiya min sifati man ittasafa biha fahiya qa'imatun bihi, hizo hakika hapana vingine, hizo ni katika sifa za yule aliyesifika nazo, kwa hiyo ni zenye kusimama, zenye kupatikana kwake. Wa kullu mawjudin fala budda lahu min ta'addudi sifatihi, na kila chenye kupatikana, kila kilichopo hakina budi, fala budda, hapana budi kuwa lahu min ta'addudi sifatihi, kila sifa nyingi. Fafihi sifatu alwujudi, kuna ndani yake sifa ya kupatikana kwamba hicho kipo, kwa sababu ni maujudi. Kule kupatikana ni sifa ya kuwepo, sifa ya kwanza hiyo, kipo. Wa kaunuhu wajiba alwujudi au mumkin alwujudi, na kuwa kitu hicho ni wajibu alwujud au ni mumkin alwujud. Hiyo sifa ya pili tutaeleza hapo. Hizi ni kauli au lugha hizi zinatumika ni kauli za wanafalsafa, wana lugha zao wakaviita vitu wakavigawa kwamba hiki ni wajibu alwujud na hiki ni mumkinul wujud na hiki ni mustahilul wujud. Wamevigawa vitu katika mafungu hayo. Ni lugha za kiistilahi za kifalsafa, lakini tutazitolea maelezo kidogo insha Allah. Sasa suala la kwamba kila kilichopo ni lazima kiwe kina sifa zaidi ya moja, hata asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo ni kitu ambacho si Allah kinaitwa mumkinul wujud, kule kuweko kwake ni kwenye kuwezekana, kwamba ni kitu ambacho hakikuwepo kikawepo na kinawezekana kikaondoka, kinaitwa mumkinul wujud. Allah subhanahu wa ta'ala wanamuita wajibul wujud kwa kuwa uwepo wake ni wa lazima na uwajibu, hakutanguliwa na kutokuwepo na wala hatapatwa na kukosekana huko mbeleni, yupo yeye wajibul wujud. Sawa. Na mustahilul wujud ni kama vile kupatikana shariki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mshirika au sahiba au walad. Hii ni mustahilul wujud, haiwezi ikawa. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Haya, lakini qul law kana ma'ahu alihatu kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Ilikuwa kuna aliha, kwani hiyo ni mustahilu alwujud, wujudu alaliha ghayru Allah subhanahu au ghayra Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika viumbe navyo ambavyo ni mumkinul wujud vina sifa zaidi ya moja, na Qur'ani inatueleza baadhi ya vitu hivyo. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir anaeleza, anasema alam tara anna Allah anzala minas samai maa, nipe habari, hivi hujaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji? Fa akhrajna bihi thamarati, tukaotesha kwa maji hayo matunda au miti, mukhtalifan alwanuha, hali ya kuwa ni yenye kutofautiana rangi zake. Alafu akasema wa minal jibali, na katika majabali, judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Wa minal jibali, na katika majabali, judadun bidhun, iko michirizi meupe, wa humrun, na michirizi mekundu. Kuna majabali na michirizi meupe, wengine michirizi mekundu. Wa minal jibali judadun bidhun, na kuna iko katika majabali michirizi meupe, wa humrun, na michirizi mekundu, mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi zake, wa gharabibu sudun, na mawe meusi mno, wa gharabibu sudun, na.
Mawe meusi mno. Wa min an-nasi wad-dawabi wal-an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Sasa angalia alivyoeleza majabali kwamba yana sifa tofauti tofauti. Ukiangalia jabali katika sifa zake, annahu mawjud, sifa hiyo, rafi'u, refu, sawa, wa annahu salb, na kwamba ni gumu, wa annahu sakin, ni kutulizana, wa annahu abyad au aswad, abyad au aswad au ahmar, ni jeupe au jeusi au jekundu. Hizi zote ni sifa. Umeelewana? Hilo ni jabali tu, wachilia vitu vingine. Wa kullu mawjudin fala budda lahu min taaddud sifatihi, na kila chenye kupatikana, kila kiumbe au kila chenye kuwepo, hapana budi kuwa kina sifa nyingi au kutaaddadi katika sifa zake. Fafihi sifatul wujudi, kuna ndani yake sifa ya kuwepo kwanza. Wa kaunuhu wajiba alwujudi, na kuwako yeye ni wajibu alwujud au mumkin alwujud, au kuwa ni mumkin alwujud, mwenye kulazimu kuwepo na mwenye kuwezekana kuwepo, kwa sababu mawujudati zinagawanyika katika mafungu hayo. Wajibu alwujud ni kitu ambacho la budda min wujudihi, hakuna budi kuwepo kwake. Wala yumkinu an yakuna ma'duman, na haiwezekani kuwa ni chenye kukosekana. Na hakika ya kitu hiki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ilivyoelezwa kwamba hizi ni ibara za mutakallimin au watu mafalsafa, lakini yutlaqu ala Allah. Kwa hiyo unasema Allahu wajibu wujud. Na baada Allah, baada Allah au baada Allah yote sawa, mumkin alwujud, ay yumkin an yujad wa an la yujad, kuna uwezekano kuwepo na kutokuwepo. Na hii jamii almakhluqat mumkinatu alwujud. Wa kaunuhu aynan qa'iman bi nafsihi, na kuwakwe kitu hicho ambacho ni mawjud ni chenye kusimama kwa dhati yake, kusimama chenyewe, au wasfan fi ghairihi, au kuwa ni wasfu katika kitu kingine. Kuna vitu katika ulimwengu vipo, kuna vitu vimesimama vyenyewe, kama mwanadamu mathalan, shakhs ni shakhs, huyu ni binadamu sawa, lakini kuona ni sifa, haiwezi kubanduka na yule mwenye kuona, haiwezi kusimama peke yake sifa ya kuona au sauti. Lazima kupatikane mzungumzaji ndio itoke sauti, au kipatikane chenye kutoa sauti ndio sauti itapatikana. Haiko tu hivi hivi, lazima ipatikane mahali pa kuegemea. Yaani maneno ya kifalsafa zaidi yataka akili ya kawaida kufahamu, yaani hadhir nakusudia. Kama huko hadhir utakuwa uelewi mazungumzo nini, huelewi. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vinaegemea, ni wasifu, ni sifa. Sawa. Haiwezi kupatikana rangi tu angani hivi, rangi bila ya kuwa kuna sehemu ambayo imepakwa rangi au ipo rangi hiyo. Ile ni wasfu ambao unaitegemea kwenye kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo mumkin alwujud inawezekana ikawa ni ainan qa'iman au ainun qa'imun binafsihi au wasfun fi ghairihi. Ukisema mrefu, huo urefu uko wapi? Unaweza kusifika urefu bila ya kuwepo kitu kirefu? Inawezekana. Kwa hiyo hicho kitu kirefu hicho kitakuwa ni aini ambayo ni qaimu binafsihi, na huo urefu ni wasifu wa hicho kitu, hauwezi kupatikana bila ya hiki. Haya, walioelewa watakuwa wameelewa, wale ambao hawajaelewa watataka watatafakari, wataelewa siku nyingine inshallah. السيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. أين الرواية بل أين النجوم وما صاغوه من زخرف فيها ومن كذب. وخوفوا الناس من دهياء مظلمة إذا بدا الكوكب الغربي ذو الذنب. 90,000 كآساد الشرى.